Haki ya mume kwa mke wake ndiko tunakoanzia. Al-aslu alladhi buniyat hadhihi al-huquq, asili ambazo zilizojengeka katika hizi haki. Kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah aliposema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, wanaume ndiyo wasimamizi wa wanawake, wao ndio vinara kwenye majumba yao, ndiyo viongozi. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, na hii imekuja kwamba Mwenyezi Mungu ameweka juu wanaume kwa wanawake, amewafadhilisha zaidi wanaume kuliko wanawake. Wa bima anfaqu, na kutokana na kile walichokitoa katika mahari, min amwalihim, katika nini, mali zao. Mwanamume ndiye anayechumbia, mwanamume ndiye anayetoa mahari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akampa nafasi ya juu zaidi na zaidi. Angewezekana mwanamke naye akachumbia, lakini mtoa mahari, na ikawa sharti ya kusui ndoa ilipiwe mahari, lazima ilipiwe mahari. Mwenyezi Mungu akamweka mwanamume juu kuliko mwanamke. Ndiko pale kuonyesha haki ya mwanamume iko juu zaidi, pale Mtume aliposema lau kuntu amiran ahada, laiti ningelikuwa mimi ni mwenye kumwamrisha yeyote, ayasjuda li ahadin, amsujudie mwingine, ingelikuwa mimi ni mwenye kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe mwingine, la amartu almar'ata, ningelimwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake, kama ingelikuwa kuna nafasi hiyo. Lakini kwa kuwa sijida ni kwa ajili ya Allah, basi hilo sikulifanya na wala sintolifanya. Anayesujudiwa peke yake ni Allah. Nini inatufunza hadithi hii? Inatufunza hadithi hii kwamba mume ana haki sana na kubwa kwako wewe mwanamke. Inatakikana haki zake uzichunge vilivyo, na ni sababu ya wewe kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya kwanza, al-awwal au awwala ya kwanza, antuti'ahu fima ya'muruha, mwanamke amtii mume wake katika yale anayomwamrisha. Mume yale mambo ya kheri anayokuamrisha kwayo, basi ni vema wewe kuyatekeleza, na sheria inakutaka hivyo. Tambih, uzinduzi. Ta'atul mar'ati li zawjiha, mwanamke kumtii mume wake, laysat mutlaqatan, si kwamba taa tu, si ya moja kwa moja, kila anachokwambia umtii tu, la, si hivyo. Fa innaha mashrutatun bima laysa fihi ma'siyata lillahi ta'ala, imewekwa sheria iwe ni katika yale ambayo mambo ambayo sio maasia, yani taa, mambo ya wema yale anayokuamrisha ndiyo wewe mtii, yasiyokuwa mema ambaye ni ufisadi, maasia, uruhusiwi wewe kumtii mume wako vyovyote atakavyokuwa. Fa in amaraha zawjuha bima'siyatin, mume akikuamrisha kumwasi Mwenyezi Mungu, akikuamrisha kumwasi Mwenyezi Mungu, ka antakhala hijabaha, kama vile anakuambia sitaki nikuone wewe wavaa hijabu hapa, sitaki hii kila wakati shungi shungi tu hapa, mimi sitaki. Au tatruka sala, sitaki nikuone kila wakati unaswali, acha swala, utaswali mara moja moja. Mume huyo. Au yujami'aha fi haidhi, au anamwendea wakati akiwa katika yale masiku yake ya mwezi, au fi dubriha, au kinyume na maumbile, fa innaha la tuti'uhu, asimtui kabisa na wala asimsikilize.
Asikubali kabisa, hakuna taa ya namna hiyo. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee asema, la ta'ata fi ma'siyati llahi, hakuna kutii katika kumwasi Mwenyezi Mungu, hakuna kufuata amri yoyote ambayo inapelekea mtu kumwasi Allah, kokote itokako, ni kwa mume au kwa yoyote, hata kwa baba hata kwa mama, hakuna nafasi hiyo. Innama ta'atu fil ma'ruf, hakika taa, kutekeleza amri ya taa ni kutokana na yale yaliyokuwa mema. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni ya kwanza. Kufanyaje? Kumtii mume katika yale yaliyo mazuri ya taa, ya maasi hapana. Hii namba moja, andika namba moja hii. Thania, namba mbili, antaqarra fil baiti, mwanamke kubakia nyumbani, akae nyumbani pale alipoolewa. Wala takhruju illa biidhni, na mwanamke asitoke ila kwa idhini yake, idhini ya mume. Asitoke kwenda mahala ila kwa idhini ya mume. Tambihi hapo, ikiwa kuna masikilizano yale madogo madogo baina ya mume na mke kwamba bana, hapa kwenda msikitini, utakwenda hapa au kwa jirani, hakuna tatizo, hii ruhusa hii, hakuna tatizo. Lakini mwanamke anapofanya safari, mathalan anatoka anakwenda zake mjini, kama hakuna makubaliano kwamba ukienda mjini tu hapa au sokoni mbali kidogo lazima uombe ruhusa, lazima uombe ruhusa, haifai kutoka, isipokuwa kama kuna itifaki baina yako wewe na mume wako kwamba bwana, kuna wakati naweza kawa na haja ndogo ndogo, unazionaje? Haina tatizo, kwa sababu asili ya ndoa ni mkataba. Tangu mnaoana huu ni mkataba, na baadhi ya haki zinaingia kwenye mkataba. Asili zote huruhusiwi kutoka ila kwa idhini ya mume, ila katika zile sehemu alizofungua yeye njia ndiyo ufanye hivyo, na ukifanya kinyume na hapo unapata madhambi, unamuasi Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani kwenu, kaeni majumbani kwenu nyinyi wanawake. Wala tabarrajuna tabarruja aljahiliyati alula, wala msijipare kama wale wanawake wa kwanza walivyokuwa wanajipara, yani wakule kujipamba kulikopitiliza, yani msifanye hivyo, na kuacha mapambo wazi, msifanye hivyo, kuweni na stara, nyinyi ni wanawake wa Kiislamu. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, Sheikh al-Islam bin Taymiyyah sema la yahillu lizawjati, haifai kwa mwanamke an takhruja min baitiha illa biidhni, haifai kutoka mwanamke nyumbani kwake ila kwa idhini ya mume. Wa idha kharajat min baiti zawjiha, ikiwa mwanamke atatoka katika nyumba ya mume wake bighairi idhnihi, pasina mume kuridhia, kanat nashidhatan, anaitwa ni mkorofi, jeuri, asiyatan lillahi, amemwasi Allah wa rasulihi, na mtume wake, wa mustahiqa, na huyu mwanamke anastahiki liluquba, anastahiki adhabu kutoka kwa mume zile alizozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio adhabu ya kumponda, sio adhabu ya la adhabu ima ya kumuonya, ya kumkataza kwamba hiki unachofanya hapana, hiki hapana, ndio kitu ambacho anatakikana mume asimamie nasaha. Hii ni ya pili. Ya tatu, antuti'ahu idha da'aha ila alfirash, amtii mume pale mume anapokuwa na haja zake zile za nyumbani, amsikilize. Na hiyo ni muhimu muhimu, kwa sababu ni katika miongoni mwa sababu kubwa za ile ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanamume akimuita mke wake, akimuhitaji mke wake katika mahitaji yake, falam ta'tihi, mwanamke akajizia kwenda, fabata ghadhbana alaiha, mume akalala hali ya kuwa amechukia, Kwa nini mimi namtaka hivi yeye hataki hivi? La nataha almalaikatu hatta tusbiha, malaika watamteremshia laana yule mwanamke mpaka itoke alfajiri ndio zikakome laana. Sasa angalie usije kupata laana. Na laana unapewa na watu gani? Unapewa na malaika. Malaika wapi? Wale ambao hawamwasi Mwenyezi Mungu na wanafanya kile wanachoamrishwa na Allah. Hauoni ni hatari katika maisha yako wewe na mustakabali wako wewe na akhera yako wewe, unaiweka rahani. Jitahidi sana kumtii mume pale anapokuhitaji. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hii hadithi, na hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, msikilize sana mume, na hata kama kuna dharura zingine utampa wewe, baada ya wewe kwenda pale utampa zile dharura zako. Ya nne, alla ta'dhana li ahadin, mwanamke asimruhusu yoyote ayadkhula baitahu, kuingia kwenye nyumba ya mume wake, illa biidhnihi, ila kwa idhini ya mume. Asimruhusu yoyote kuingia kwenye nyumba ya nani? Ya mume wake, ila kwa idhini yake. Na mara nyingi hizi khitabu zinakuja kwa wanaume, yani mwanamke asimruhusu mwanamke asimruhusu mwanamume wa aina yoyote kuingia katika nyumba ya mume wake. Lakini kwa mwanamke la basi, hakuna neno, ila kama mume atasema fulani ule mwanamke fulani na fulani, hawa pia siwataki kwenye nyumba yangu, kwa sababu hawana sera nzuri, hawana utaratibu mzuri, si watu wema hawa, mimi hawa siwataki. Usiwaruhusu, wataishia nje. Kwa wanawake hakuna tatizo, lakini ikiwekwa sharti pia na mume, simhitaji huyu, abaki, asiingie ndani, na akiingia ndani ni maasia, umefanya maasia. Faqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwendee asema, wa inna lakum alayhinna, na nyinyi wanaume mna haki kwa hao wanawake, alla yuwattana furshakum ahada, asije kukaa kwenye tandiko lenu yoyote, takrahunahu, mnayemchukia. Rawahu Muslim, ampokea Imam Muslim. Nataka kuufafanua hapa, limetajwa tandiko, lakini kwa maana zamani ilikuwa unakuta mtu ana nyumba yake pale, mara nyingi ndio hicho hicho kijumba rumu moja, na kuna kuwa na kagodoro pale kakulalia. Wageni wakija ndio wanakaa pale pale kwenye ile godoro mnaolalia, ndio maana likatajwa godoro. Kwa sasa tunasema hivi, hairuhusiwi wewe kumwachia kunani kumruhusu mwanamume akaingia akakaa kwenye makochi ya mume wake ya ndani pale, ila kwa idhini ya Allah, hata kwa idhini ya mume. Lazima mume ajue kwamba hapa kuna fulani anaenda, na si mambo rejareja tu, sijui alikuja jirani na nini, mnaanza hadithi humu ndani. Na wengine wamekosa haya kweli kweli, unamkuta mtu amejifungia na shemeji yake huko ndani kabisa, mnafanya nini? Sheria haisemi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, fa kaifa alhamu, waonaje shemeji, kukaa na shemeji faragha? Mtume akasema alhamu almaut, shemeji ni mauti. Sisi tunachukulia tu kitu mzaa mzaa tu, hairuhusiwi. Shemeji amekuja, kama ni wa nyumbani wanakaa pale na mume anajua wanachotakiwa ni kuja wawekewe, watengewe chakula pale, kama ni barazani, wale waende na shughuli zao. Hii ndiyo sheria. Angaa sisi sasa hivi tumeendekeza yale mambo ambayo kila kitu hakuna ubaya. Hakuna ubaya upi? Hairuhusiwi ndugu zangu. Na sehemu za vijijini hali ni mbaya kweli kweli. Unakuta mtu anacheza na shemeji yake, wanacheza hasa nini? Huyu ni shemeji yake. Subhanallah, shemeji yake. Mtume anasema ni mauti huyu, huyu ni umauti, ni jambo la hatari. Kwa hiyo tuwe tuna mipaka, lazima kuwe na mipaka, kuwe na nini? Na mipaka. Lakini ya jamaa, au tukiangalia, wanaweza mtu ana kaka zake, ana wajomba zake, ana nani, huyu mwanamke, hawa hawaingii kwenye makatazo. Naomba ifahamike, hawa hawaingii kwenye, hawa ni kaka zake, hawa ni wajomba zake, huyu ni babu yake, huyu ni baba yake, hawa hawana tabu. Hawa ni watoto wa dada yake, khalati wao huyu, hakuna tatizo. Hawa watu tunaowazungumza ni watu kando, watu kando, binamu sijui nani. Hapana, binamu lazima na mipaka.
Wakati wa mume yupo ana mipaka yake, na wakati mume hayupo ana mipaka yake. Wanaruhusiwa, lakini lazima kuwe na mipaka. Asema Mtume tena katika hadithi nyingine, la ta'dhanu almar'a zawjiha, mwanamke asimruhusu, asimpe nafasi kutoa idhini kwenye nyumba ya mume wake, wa huwa shahidu, na mume yupo, ila biidhini, ila kwa idhini yake. Mume yupo, hata kama yupo anabisha mtu hodi nje kule, lazima urudi mwambie kuna fulani anabisha hodi, amwambie ingie, ndio aingie. Sio karibu tu yupo, hapana, ni makosa. Lazima kwanza umwambie. Aweza kuwa mtu ana jambo lake la muhimu, anaweza akamwambia kwa muda huu, mwambie atakuja baadaye. Angawa watu hawataki hivyo, watu hawataki hivyo. Lakini ukweli wa mambo, kuna wakati mtu umebanana, una jambo unataka kulifanya, unaandaa saa nyingine kama madai, anaandaa nini mada, amefika mahala pazuri, labda anatumia kompyuta au simu, internet imekaa vizuri, mtu anapiga hodi, unamwambia arudi baadaye, anaona kama itakuwaje sasa, mimi narudishwa tu bwana. Subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa idha qila lakum irji'u farji'u. Nyie mbona hamtaki? Allah anasema mnapoenda kubisha hodi, mkaenda pahala mkawakuta watu wana mambo yao, wakikwambieni rudini, rudini. Mbona nyie hamtaki? Nyie watu wa zama hizi hamtaki. Leo itakuwa matangazo mji mzima bwana. Pale bwana kunaweza ukaambiwa tu yuko ndani, lakini anashughulika, amesema uje baadaye. Matangazo. Huu ni mtihani, tumeiacha dini. Saidina Umar radhiyallahu anhu warda alikuwa anatafuta kupata sunna ya hii aya. Alikuwa anakwenda nabisha hodi hata hana shida kwa mtu. Salamu alaikum. Wapo. Naomba niingie nani? Ingia. Asa nilikuwa nawasalimia tu. Alikuwa anazunguka kupata ni nani atakayemwambia rudi ili apate sunna ya Mtume. Sisi leo subhanallah, ni mji mzima kwa kweli. Naambia nyumba ile bwana wanaringa bwana. Yule bwana yule, si mchezo bwana. Jamani hapana, ndio dini. Kuna wakati mtu ana mambo yake. Kuna wakati mimi nasoma nimeweka Qur'ani nataka nifike hapa. We ukija mimi utavuruga ratiba yangu, nakwambia ninakupigia, we rudi nitakupigia. Niko kwenye utaratibu wa ibada, lazima ukubaliane na hali yangu mimi. Na saa nyingine mtu hana la kusema, nikuja alikuja tu akusalimie, mkae mpigie hadithi tu. Mara nyingine ndio hivyo. Kwa sababu sisi kwa kupoteza muda ndio wenyewe. Watu kukimbilia muda ni shida kabisa. Watu wakimbilii muda. Lakini kuna watu hawaishi hivi. Kuna watu mtu anatafuta dakika 5, ikipotea dakika 5. Mimi ukinipotezea dakika 5, kwa kweli hatuwezi kusikilizana. Kusikubaliane na hiyo hali. Ukiniambia ni saa 3:15, niko na robo, niko hapo mlangoni. Na nikikwambia saa 3:15 uje pale, hauko, ikifika dakika 5 mimi naondoka naendelea na shughuli nyingine. Kwa sababu na mambo mengi ya kufanya na vitu vingi sivifanyi. Yani kila nikisema nikifanya hiki cha mbele inanishinda. Ndio maana darasa zangu mimi ikifika time ya darasa niko, ikiisha muda basi naondoka. Sitaki kabisa kuwa mzembe kwenye wakati. Kwa sababu ukiwa kwenye mzembe kwenye wakati huwezi kufanya mambo yako, huwezi kupata muda wa kupumzika. Kuna wakati lazima upumzike. Na nikipumzika nazima simu zote, hakuna simu inakuwa wazi kwa sababu nataka nipumzike. Na kupumzika kwangu ndio na fursa yangu ya kufanya ibada zingine na mambo mengine. Lazima tuwe na utaratibu. Sio hivi hivi tu. Yaani mtu anajua, hajui. Wewe ukimwambia utaratibu wako ni nini, mtu hana utaratibu. Unaishi vipi bila utaratibu? Haiwezekani. Kwa hiyo tuna makosa madogo madogo haya, tukumbushane. Haya, twende mbele. Hili suala la kuwazuia, la kutoa idhini mume kuruhusu, wanasema wanazuoni, wa hadha mahmulun ala ma la ta'lamu ridha zawj, na hii inajulikana, inachukulika kama mume hakuridhia bihi, na huyu mtu. Wa amma law alimat ridha zawjun, lau angelijua mwanamke kwamba mume wangu huyu hana shida naye, bidhalik Fala haraja alaiha, hapana tabu kumkaribisha. Idha kana mimman yajuzu lahu dukhuli alayhi, ikiwa ni katika wale watu ambao wanafaa kuingia, kama nilivyosema, dad nani, kaka, mjomba, nani, hana shida na mume wako, lakini anaweza kuwa ni mtu wa karibu, hawasikilizani katika baadhi ya maeneo, na unaona kabisa kwamba huyu kila hata wanapopatanishwa unaona wanakaa tu. Kuna watu wa namna hiyo, mnafanya suluhu lakini hakuna suluhu kwa sababu ikhlasu hakuna. Unakuta mtu mmefanya suluhu ya watu wawili, lakini mtu akimwangalia hapana, yani hana ridha, kuna mambo anayo. Kama ukiona hali ni hiyo, huyo pia usimuingize ndani, unamkera mume wako. Fanya juhudi wapatane kwanza, hata kama wako karibu, huyu apite juu juu tu kama mtu wa kawaida, kwa sababu wewe radhi za mume kwako ni zaidi na zaidi. Laiti baba yako akakwambia njoo, mume wako akasema hapana, ni nani anatiiwa hapo? Ni mume. Angaa tuna mambo ya zamani kweli kweli, mambo ya zamani leo hata mwanamke anaweza karehemeka akafariki leo mke wa mtu, baba yake anasema nileteeni mtoto wangu. Ala, vipi? Analetewa vipi? Si wa kwangu. Wa kwangu vipi? Ni wa kwako ndio, lakini nani ndio mwenye haki? Mimi ndio nimemuoa na hapa bado ni mke wangu, kwa sababu ametangulia tu akhera, tutakutana akhera. Unanipangiaje? Wewe ndio uje hapa nakuleteaje? Huyu ni wangu, ulinipa, sheria ilinipa. Lakini leo akidondoka binti bahati mbaya, au binti unakuta kabisa akili yote ni kwenye iko kwao, ameolewa lakini akili yote iko kwao yote. Anaiongoza nyumba yake ni nani? Anaongoza nyumba yake ni wale wa nyumbani, bibi, shangazi, baba, mama mdogo, dada. Wewe hujajua kuolewa bado, wewe ulikuwa bado unatakana ukae nyumbani kidogo, wewe ilikuwa bado haijafika muda wa kuolewa, inaonekana wewe. Ukishaolewa amri ni za mume, idhini ni ya mume. Vipi wewe utakuwa na walimu zaidi ya watatu? Utafaulu wapi? Wajua bana, baba jana alipiga simu, mama sasa bana kesho mimi naondoka, una nauli au sina nauli? Subhanallah. We mwanamke wewe, mche Allah. Unasemaje? Kesho naondoka, una nauli au sina nauli? Tena na Kiswahili kile cha mtaani, patachimbika hapa leo. Panachimbika pande wapi? Pande ngapi zinachimbika? Maneno ya mtaani yale. Kwa kweli kina mama tumche Allah. Na sisi tunapoozesha watoto tuache kutoa amri. Kuna watu wanateseka sana katika wanaume. Unakuta mtu ana mke wake, lakini mke akipiga simu tu, namtaka huyo fulani na aje hapa. Sasa bwana huambiwi, ni taarifa tu. Unajua tayari mimi niko kwa mama. Imekuwaje? Aliniita. Mwanaume anaugulia tu chini, utasemaje? Na saa nyingine unakuta ndo uchumi wako tena na wewe hoi hai, labda ndo mnapata chochote kutoka kwa baba na mama, wallahi ndo unakuwa mtumwa kabisa. Unakuwa mtumwa kabisa. Hebu mcheni Allah. Wallahi mnawakera. Mnawakera. Mpaka mtu anasema sasa mimi huyu mke ni wa kwangu au huyu mke ni wa wazazi wao? Haya mambo hatutaki kuyasikia. Ukishaolewa umeolewa na utafata utaratibu wa mume wako, madhali uko ndani ya sheria basi. Na kama unataka radhi za Allah ni hivyo. Alafu mimi nataka niwaambie nyie mliolewa, hivi mwajua thamani ya ndoa? Au ni kule kujidanganya tu, nikitoka hapa nitaingia mlango mwingine? Si leo, si maisha ya leo. Si maisha ya leo. Leo ukiachika huenda ndo moja kwa moja na una mtoto huyu au huna. Ndiyo leo, maisha ya leo. Wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Na kama wewe wajiona ni mzuri, wazuri wanazaliwa zaidi kila siku. Usije jidanganya na kioo chako kile. Alafu nyie hamjui tu kwenye kioo saa nyingine hata ukiweka kofia ikae vizuri haikai vizuri. Kioo kinadanganya. Au unasemaje? Kinadanganya. Unaweza kuwa unajiona wewe ni mzuri, lakini watu ukitoka kule kasoro nyingi watu wanakutoa. Hebu achana na hiyo habari. Umepata mume, kaa naye, mshikilie. Kama kuna dhiki, kaa naye, Allah ataleta khairi. Msikilize, twende mbele. Ya tano, Ya tano, alla tasuma siyamu tatawu'i, asifunge funga ya sunna mwanamke. Si ruhusa mwanamke kufunga funga ya sunna, wa zawjuha hadhirun illa biidhni, haruhusiwi kufunga mwanamke funga ya sunna na mume yuko mjini. Nini yani yuko naye pale, alafu yeye kaamka tukafunga? Hapana, ila atoe nafasi, atoe idhini, amwambie bwana, Ijumaa tatu maana zinapita nyingi tu, twende kwenye saumu bwana, tufunge kesho. Bwana unajua mimi kisiku na mizigo nani, basi mimi bwana kesho nafunga, unaonaje? Funga basi, mambo yashakwenda. Au asubuhi anasema leo mimi tumbo limejaa na nini, mimi nataka kufunga leo, wewe unasemaje? Endelea basi wewe na saumu. Khalas, ndio saumu ya sunna. Nia hata asubuhi saa 2, saa 3, saa 4, hata saa hizi, mradi hujatia chochote kwenye kinywa. Lakini usifunge hali ya kuwa mume yupo ila kwa idhini yake. Saumu ya sunna, tusichanganye mambo. Saumu ya nini? Ya sunna. Mtume akalikazia hilo akasema, la yahillu lilmar'ati, haifai kwa mwanamke antasuma, kufunga, wa zawjuha shahidu, na mume wake yupo, illa biidhni, illa kwa idhini yake. Wala ta'dhana fi baitihi illa biidhni, wala simpe ruhusa kwenye nyumba yake illa kwa idhini ya mume. Neno hili larudia rudia sana Mtume sasa, kwa sababu kuna madhara makubwa, na mara nyingine kuna shubha zinatokea mpaka watu wanaachana kwa ajili tu ya dhana dhana. Basi hembo epuka dhana, epuka sehemu za tuhuma. Hii ni ya tano. Nini? Usifunge mpaka mume umpe taarifa, saumu za sunna, lakini kwa sharti kama yupo. Yuko porini ana shughuli zako, wewe funga. Wewe funga tena. Zile sababu za yeye hayupo, wewe funga wakati wote. Hapo ufanyaje? Hapo wewe uhitaji tena kupata idhini kwake. Hiyo ni ya tano. Ya sita, alla tunfiqa min malihi illa biidhni, usitoe chochote katika mali ya mume wako kumpa mtu mwingine ila kwa idhini yake. Usitoe chochote ndani ya nyumba kumsaidia mtu mwingine ila kwa idhini yake. Tunaposema idhini, maana yake ni nini ndugu zangu? Ni kwamba mume anakuambia anapopita mtu mwenye haja msaidie kiasi cha wewe unavyoweza. Amekuja mtu anasema leo sisi tumepungukiwa nyumbani, hatuna futari jioni, bana wewe sina kilo 30 nimekuletea za mchele hapa, ukampa moja haina shida, au mbili, inshallah siku zinaenda. Vile vitu vidogo vidogo, lakini kile kitu kikubwa kisitoke ila kwa idhini ya nani? Ya mume. Kisitoke. Na hata hivi vidogo vidogo, ndio kwa maana nasema yani kuna haja sana mada hizi ndugu zangu, sio kwa wanawake tu, na wanaume. Sehemu za haki za wanaume inatakiwa ya mwanamke. Hii muhadhara kama huu unatakiwa siku nyingine uandaliwe wa wanaume, kwa sababu nako kuna madhaifu kweli hukusikie. Na pia muhadhara kama huu sio kongamano moja, hili ni kongamano zinatakiwa ziwe 4 au 5. Mimi leo siwezi kufika hata pahala popote. Alafu muda wale wanaoratibu, ukifika muda mnanambia, kwa sababu ratiba imevurugika. Mkifika muda wa kuniambia, mimi nikikaa hapa ukiniacha mpaka saa 8 nitakaa tu hapa na wewe. Sasa wewe utanambia, mtanitumia karatasi au vijana wako hapa kwamba sasa ni maswali muhadhara, basi maswali kadhaa basi, au muhadhara tu maswali yatajibiwa na shehe atakayekuja, yote sahihi. Hatuende mbele. Nasema kusitoe chochote ndani ya nyumba ila kwa idhini ya nani? Ya mume. Lakini pia na washauri wanaume, kwa sababu wanasikiliza huko, hebu tutoeni fursa kwa wake zetu vile vitu vidogo vidogo jamani. Kuna chumvi, kuna kibiriti, kuna sukari, kuna maji. Saa nyingine watu wamekatikiwa na maji. Kuna mtu anataka kilo 1, kilo 2 ya nini, ya sembe. Hivi vitu mpe mke wako uhuru, mwachie chochote nyumbani kama una nguvu, mpe. Akipita mtu mwenye haja, wote ni sadaka mnatoa na wote mnapata thawabu. Fanyeni hivyo. Sio unakuta watu wengine wamebana tu, ikitolewa hela ya kula ni ya kula ni 5,000 ni 5 tu, haiongezeki hata siku moja. Sawa, iwe 5 hatukatai, lakini hata siku una ziada umuongezee, mwambie mbweka na hii, kitokezea kingine basi utaangalia la kufanya. Maisha ya ndoa ni maisha rahisi sana, ni maisha rahisi na ni maisha ambayo kila mtu akijua mimi hizi ndio haki zangu, Na huyu akajua hizi ndio haki zake. Alafu kila mtu akaamua kwamba mimi bwana nataka kukaa kwenye ndoa yangu. Mume akaamua hivi na mke akaamua hivi. Hakuna maisha matamu kama maisha ya ndoa. Na ndio tamsikitikia ambaye hajaolewa na ambaye hajaoa. Yaani kila siku ukimuona unasikitika sana. Na saa nyingine umri unaenda, mwanamume 40 40 na hataki kuoa. Afadhali mwanamke atazidisha dua, wewe zidisha dua, atakuja. Zidisha dua. Lakini huyu mwanamume ni uzembe. Na ana kila kitu saa nyingine. Kuoa na kuolewa ni taufiki ya Allah ndugu zangu, sio mali. Na vijana wengi hapa mjini kila siku napigizana nao kelele, tena moja moja, bana vipi, ni lini? Na nasaha juu, lakini bado shida. Nini? Taufiki ya Allah. Na wewe ambao hujaolewa, wallahi muombe Allah. Na kuna jambo lingine ambalo sijui ndio shehe atakuja kuzungumza. Tusiwe na mipaka ya kwamba sasa hapa ndio mwisho wa kuolewa. La ya jamaa, hii mambo sio kaleta nani mwa. Lakini huko mimi nitakuja kuzungumza siku nyingine. Twendeni tujikite kwenye haki hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika nukta hii ya sita, la tunfiqu imra'atun shay'an min baiti zawjiha illa biidhni zawjiha, mwanamke yeyote asitoe chochote ndani ya nyumba ila kwa idhini ya nani? Ya mume wake. Na hii yote ni kuzidisha yale nini? Kuzidisha kumpa mume nafasi yake kwamba yeye ndiyo msimamizi wa kila kitu. Inapotoka idhini basi pia iwe kwa kheri. Ya saba, antaquma bikhidmatihi wa khidmati auladihi, mke asimame kumtumikia mwanamume vilivyo. Hapa jamani, tusimame. Mke asimame kumtumikia mwanamume. Kumtumikia mwanaume nini maana yake? Maana ya kwanza, mume apate chakula kile anachokuletea umtengenezee. Maana ya pili, mume nguo zake zifuliwe, na akitoka mchafu mzuie. Hata kama ana kanzo moja au mbili au suruali mbili zifue, akija nayo kazini fua usiku. Ndio hali yenu, wala usisikitike, kuna siku zitakuwa nyingi. Usimwache anatoka na nongo zinaonekana. Yaani mtu unakuta koti yake mwanaume paka imebadilika rangi, baadaye anasema anaitwa Sheki Koti kwa sababu koti chafu. Nini wewe unamdhalilisha mume namna hii? Koti chafu kweli, kucha paka zimepinda. Wewe huwezi kukamata zile kucha ukakata. Hata mwambie leo bwana paka nikukate kucha. Sisi tuna matatizo makubwa. Mwanamume apendezi bwana, ujue mwanamke anasimama vizuri. Ndio mwanaume apendeze. Hakuna kupendeza. Mwanaume sisi sote siku zote ni watu harafu tu. Hata nguo unataka kuing'ang'ania siku mbili tatu ifiche, akivua unairoeka, atavaa nini kesho asubuhi, unaweka nyingine. Alafu basi mpigie na pasi. Kweli sengine mwanamtu anakuja mjini kama vile amelala kwenye maboksi bwana. Boksi hasa. Nini shida? Mume mke huyu anazembea. Na wako walikuwa katika baadhi ya vyuo fulani katika miji fulani walikuwa wanasema mi kazi yangu ni moja tu, hii nyingine sijui. Ni kutokufahamu fiqh kwa kweli. Wewe kumsimamia mume wako, wewe unatakiwa usimame na mambo yake. Yeye anatakiwa asimame nje na wewe unatakiwa usimame ndani. Uhakikishe nyumba yako ni safi, uhakikishe watoto wanaoga, wanabadilishiwa nguo, time ya kubadilishiwa nguo. Uhakikishe mume kesho akija anavaa nini, uhakikishe anapokuja amekula nini. Hapo wewe unatengeneza pepo yako. Ukiongeza na swala tano ni pepo yako tayari, hakuna tabu kabisa. Lakini kwa kweli baadhi ya wanawake unasikia, mi bwana sishughuliki, atajua mwenyewe. Akamwambia, wa nini bwana? Hapana bwana, si vizuri. Alafu wanadamu tulivyo ni wakusema, si wanaume wala si wanawake. Huyu naye basi hana mke, hajambadilisha mke. Unaona, sasa unatupatisha madhambi, maana haturuhusiwi yale maneno, tunatakiwa tukwambie moja kwa moja. Sasa tunakusengenya. Kwa hiyo usifanye hivyo. Wa khidmati auladihi, na kumtumikia nani? Watoto wake. Unaweza kuwa umeolewa ukawakuta watoto wa nani? Wa mume wako. Wa kwako mimi najua utakaa nao tu, hakuna njia. Angawa pia na wanawake kuna matatizo. Kuna wanawake huadhibu watoto wao. Vipi yani? Wa kwake hasa wa kuwazaa kwa ajili ya ubakhili. Anaachiwa kila kitu, Mume akiondoka anaenda kununua mkate mchana, anawasogezea na chai watu kuleni, ili pesa ingine afanyie mambo yake. Hii ni khiana mbaya sana. Wallahi kama kuna khiana ni hii. Unaona bwana? Au anakwenda kule fungu la mboga za majani la 200. Baba hakuacha fungu la majani, akiacha ndio uwezo wake, hakuna neno tena. Unatakiwa mle mkiwa na starehe. Yaani kila alichokiacha mume hata kama ni kidogo kifurahie, ndio chenu. Lakini wewe unawafanyia tena hiana watoto wako uliowaza wapo. Hawa watu wapo. Ndio mtu ana watoto 9, wallahi hakuna anayemwangalia. Jana nilikuwa na mtu mmoja ananipigia kisa, rafiki yangu mzee mmoja mtu mzima. Anaambia kuna mzee mmoja ana watoto 9. Kuna moja tu humletea chochote, yuko nje ya nchi. Lakini kile chochote kinachokuja wale 9 wanataka wakichukue pia. Yeye hasibaki hata na ndururu au sestano. Wallahi nakwambia jana saa 4 ilikuwa watoto 9. Sasa hapa kuna mawili. Ima huyu baba yeye alikuwa hawaangalii wazazi wake, anaadhibiwa sasa. Hapa hapa duniani kuna malipo, ni hapa hapa, yanaanzia hapa hapa. Ima wale watoto aliwalea katika mazingira sio mazuri. Kunatakiwa kuwa na mapenzi na watoto wetu ya hali ya juu. Hata akikosea unamnasihi. Unafanyaje? Unamnasihi. Hata akifanyaje bado ni wa kwako. Wanasema mtoto akinyea kiganja utakikata. Sasa huu msemo una maana kubwa. Kaa nao mtoto mpaka ifike mahala mtoto akitoka anasema sasa huyu baba yangu na mama yangu maisha yani haya, lini nitabadilisha maisha yako? Hapo umepata watoto. Umepata nini? Watoto. Ishi na watoto kama marafiki zako. Lakini sio wewe mume anavaa vizuri, mke anavaa vizuri, watoto kiatu kina viraka havihesabiki. Kama ikipigwa rangi basi kunatakiwa kuwe na rangi 3 au 4 za kushoto, kulia, mbele na nyuma. Nini shida? Baba ana kila kitu. Jeuri yani, hawa watoto si watoto tu bwana. Wallahi unatengeneza kitu cha hatari sana. Haya, twende mbele. Katika masala ya kuwatumikia waume, sikiliza mfano tunaochukua kwa Mama Fatuma. Asema fakad kanat Fatimatu binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Fatuma mtoto wa Mtume, takhdumu zawjuha au takhdumu zawjaha, ndio sahihi, akimtumikia mume wake nani? Ali bin Abi Talib. Hatta ishtakat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku moja akamwambia Fatuma, anaambia Rasulullah, kwa kweli napata dhiki sana, ninachoka mno. Ma talaka fi badaniha min arruha, kutokana na ule uzito anaopata. Mtume akamfundisha adhkari kusema wakati wa usiku, aseme zile subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara ngapi? Mara 33, kisha amalizie la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La kesho hutosikia uchovu. Na wallahi Fatima akawa anasema hivyo na akawa sikia, wala hakuwa na mfanyakazi. Huyu ni mtoto wa nani? Wa Mtume, kipenzi cha Mtume. Fatuma ni kipenzi cha Mtume. Alikuwa Mtume akikaa chini hivi, amekaa Mtume saa ingine amelala, Fatuma anaweza kuja akalala, akaweka mguu wake kwenye mapaja ya nani? Akaweka kichwa chake kwenye mapaja ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akisema Fatuma minni, Fatuma ni katika mimi, hichi huyu ni kipenzi, ni wangu mimi. Angalia ndugu zangu. Lakini anasimama kumtumikia Ali, hakumwambia Ali, we Ali, hapana bwana, sasa mtoto wangu anaumia. Akamfundisha adhkari. Hakumwambia edete mfanyakazi. Na mfanyakazi Ali angeweka mfanyakazi gani? Ali mwenyewe hakuwa na chochote. Hakuwa na chochote. Unaona bwana? Sasa sisi leo kuwatumikia wanaume imekuwaje? Waume zetu ni shida. Saa ingine wengine ni leo harusi hapa, sio kesho kitchen party wapi, kesho wapi. Wengine wanazunguka kwenye maharusi tu. Leo sio alikuwa hapa, leo mume mpaka inafika mahali unamkuta anakula chips huko. Chips kavu saa ingine zinamshinda, hakuzoea. Bana jamaa taratibuni basi. Hii hapana bwana. Taratibuni. Harusi ziwepo na nini, lakini mume wako ujue anakula nini.
Na ndio kumshikilia. Usimwache mume leo kenda pale kadokoa, kuna genge fulani anakula, anaonekana leo kwenye genge fulani na yeye anasukumana na vijana, hebu niongezee kidogo mchuzi mama fulani. Ah bwana wewe. Mambo gani haya? Mambo gani bwana haya? Mume huku bwana, huku nje ale tuko kujificha ficha tena mara moja moja. Sio paka mume ana order kabisa eti kuna watoto fulani wanapelekaga chakula chake cha mchana. Wewe wamtakia kheri huyo mume wako wewe? Ana order, wewe kwani usipeleke chakula nyumbani kutoka nyumbani ukapeleka aliko? Eti kuna wanawake ndio huwa wanamlisha kule mjini, huwa ananunua kuna genge fulani. Mwayajua haya magenge? Hamuyajui. Lakini kina mama wako wanayajua. Kina mama wa watu wazima wako wanayajua. Iwe ni mara moja moja mume ale nyumbani. Na kama anafanya kazi huko anakufanya, basi saa nyingine fanya maarifa, tengeza hata hivi nini vichapati nini asubuhi unamfungia kwenye hotpot, wewe bwana nenda nayo. Saa nyingine wengine hata wana usafiri. Iwe mara moja moja hivi vyakula vya nje, sio kila siku. Ukimzoesha mchana na usiku, kuna siku atakwambia leo nimeshiba, kesho nimeshiba. Sasa hujui anakula huko anakokula au ni wapi anakokula. Maana wanaume nao wana matatizo yao. Haya bwana, twendeni. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Ya 8, antahfadhahu fi irdhiha, mwanamke ajihifadhi mwenyewe, achunge heshima yake mwenyewe, yeye mwenyewe ajisimamie. Ukiamua kuolewa, sema hakuna mlango tena, funga milango yote, jiheshimu, na ndiyo utaheshimika. Wa auladihi, na hifadhi watoto wako vizuri. Wa malihi, na mali ya mume ishike vizuri. Ni ya kwenu ile bwana, analeta yeye tu wallahi, lakini ya kwenu, na unaweza wewe ukawa unaitumia zaidi kuliko yeye. Unajua wanaume sio makuu sana, ipata suruali yake na shati yake amekwenda kanzo yake na, lakini wanawake wana vitu vingi, ana vitu vingi wanawake. Hata kasa ingine kutokana na hali, kila hali inavyozidi kubadilika, basi na yeye katika matumizi yake yanaongezeka. Sasa mali ni ya kwenu, jiheshimu. Na siku zote mtu anayejiheshimu anaheshimika na anatajika vizuri, awe ni mwanamume na mwanamke zaidi. Kwa sababu mwanamke asipojiheshimu, la, uovu ni uovu, lakini kwa mwanamke katika eneo hili unakuwa kama vile umezidi, si vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu anawataja wanawake vizuri katika Qur'ani akisema, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wema watiifu wenye kujihifadhi na waume zao hawapo katika kile Allah alichowahifadhi. Allah amekuhifadhini nini? Al-Imam Qurtubi anasema hafidhatu li anfusihinna, wanazihifadhi nafsi zao wao wenyewe. Ya 10, antatazayyana lahu wa tatajammalu. Hapa na hapo hapa, antatazayyana lahu, mwanamke ajipambe, na watatajammalu, na ajiweke katika hali ya uzuri kwa mume wake. Hapa hili ni tatizo kubwa sana hili, pamoja na kuwa ni kitu cha kawaida, lakini hili ni tatizo. Mwanamke ana wakati wake wa shughuli zake, lazima awe na ratiba. Mwanamume anapotoka ameenda kazini, shughuli zako ziende, ikifika paka saa 8, 8:30 zimeisha au 9, umetengeneza paka na chakula labda cha jioni, au inabakia jioni labda nikupasha chochote. Kipindi kile na wewe sasa ingia bafuni, chukua nguo yako nzuri, swali adhuhuri, baada ya pale njoo swali asiri, tena kusiwa na mizunguko. Umeweka mambo yako vizuri. Mume anapokuja akukute kwenye hali nzuri. Kwa kweli huwezi kuamini, kuna mambo mimi nimeyaona mengine sio ya kusikia. Unakuta mume mwanamke anapitisha siku 2 au 3 hajaoga na ameolewa. Wallahi siwachekesheni, Siku 2 au 3. Na akizidi zaidi unamuona anakwenda kuosha miguu yake tu. Wewe unadhani umri huu mimi nimepita nyumba ngapi za kupanga tu, siku ngapi mpaka nikafika hapa niliko? Sasa mimi yengine nimeyaona, sio maneno ya kuambiwa. Simeelewa? Sasa hebu niambie ni sura gani? Wewe jiangalie, mwili wa mwanamke ni tofauti na mwili wa mwanamume. Mwili wa mwanamke unatakiwa lazima uangaliwe zaidi kuliko wa mwanamume. Sasa kweli, na kuna baadhi ya wanawake, na hao unaona ni wengi, kuoga kwao ni wakati wa kwenda kulala. Sasa hii inakuwaje? Hasa mme hapo ndani, wewe unamweka katika mazingira gani? Angalia huyu mtu hayuko huku mjini, yuko kazini, anafanya kazi. Ni wangapi wanaopita? Ni mambo mangapi anayaona? Alafu akifika nyumbani, kwa kweli unampa shida sana. Hawezi kukwambia. Wajua huwezi kumwambia mke wako leo mbona ananusa harufu ya kikwapa, huwezi kusema hivi. Haiwezekani. Hamnasemaje? Watu wanastahiana. Kama wewe vile hawezi kukwambia huyu ni mke wako, unapata shida, lakini utamwambiaje? Huwezi. Kwa hiyo inabidi tu, ndio hivyo nasema, uungulie ndani, umie tu, umie basi. Hapana. Nikuombeeni ndugu zangu, wallahi sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata kina mama tunaposema tazayyan, kujipamba, jamani ni kujipamba kuwa katika zile nguo ambazo ni nzuri zilizofuliwa, alafu na wewe huko ndani pale nyumbani piga na marashi yako ndani kwako, sheria inakuruhusu, ni ndani sio nje. Weka marashi yako. Alafu kama ni hizi kucha, sheria imeelekeza zisizidi siku 40. Na nywele zile za sehemu zote za kona kona zote zilizoko, ni za kikwapa ni za wapi, zisizidi siku 40. Yani jitengeneze, jiweke kwenye hali nzuri. Jamani, hakuna mwanamke mbaya wala hakuna mwanamume mbaya. Watu wote ni wazuri kwa maumbile waliopewa na Allah. Naomba tuwe na dhana ya namna hii. Sasa kinachobakia ni wewe kujiweka katika ile hali iliyo nzuri, kwamba jalabibi yangu hii, shungi langu hili, mtandio wangu huu unatakiwa uwe hivi, gauni langu leo linatakiwa liwe hivi. Unampa hamasa ya mwanamke, mwanamume akiona chochote anasema hiki nakinunua cha mke wangu, kwa sababu anafurahishwa. Hakuna mtu asiyependa chake, mpenda cha mwenzio ni mtumwa. Kwa hiyo hii nukta ni muhimu sana ndugu zangu. Nitakapofika kuja kutaja haki za wanaume, lakini sio leo, nikwambieni tu. Sikiliza Abdullah ibn Abbas asema, ana uhibbun atajammalu kama tatajammala almar'atu lizawjiha. Maneno yake nini maana yake? Mimi napenda kujipamba. Abdullah ibn Abbas sahaba wa Mtume, mimi napenda kujipamba kama vile mwanamke anavyojipamba kwa ajili ya mume wake. Ala, kumbe na wanaume wanatakiwa wajipambe. Unaona mambo hayo? Sasa nikakwambieni na wao wenyewe wanatakana tuwaike semina. Ni haki mume wangu asitoe huduma zote za matumizi ndani hadi watoto shule kisha na biashara? Jitengenezeni maswali vizuri, tengenezeni maswali vizuri. Majibu anasema, kwani akitoka kwenu na mimi la haula wala quwata. Hebu naomba jamani, andikieni vizuri hata kwa herufi kubwa. Pia anadai namuibia hela zake. Je, anawake zaidi ya moja? Nje afadhali umenisaidia. Nje anawake zaidi ya moja. Je, nifanyaje? Nikiomba talaka hatoi. Haya bwana, hii kesi sasa. Naam. Kwanza kitu cha kwanza ndugu zangu, mwanamume akimruhusu mke wake kufanya biashara au kufanya kazi, kwa kuwa idhini ni yeye ametoa, matumizi yanakuwa ni kwake mwenyewe mwanamume, na mwanamke ni kutoa kama hisani, mradi yeye ruhusa ametoa. Mwanamke akikaidi baada ya kuambiwa usifanye biashara, Mume akizuia pesa si sahihi, ni sahihi kwamba wewe umelazimisha, lakini kama kuna maafikiano hakuna tatizo, ni yeye ataendelea kutoa. Hii ya kwanza. Anasema pia, anamwambia unaniibia hela zangu. Hii kauli si sahihi sana, na kama kuna mwanaume anatusikiliza achene na hii habari. Huyu ni mke wako, kama yeye atakuwa anaiba, sasa hapo ndani kutakaaje? Hebu kaeni, wakae washauriane na kujaribu kuliacha hili jambo. Na upotevu wa pesa saa nyingine unakuja kwa njia nyingi, ndugu zangu. Yaani usione kwamba pesa ikipotea pale ndani ndio mume ameiba. Fanyeni adhkari sana, dunia inabadilika. Naweza pesa ikapotea wala mke hajachukua. Fanyeni adhkari sana sana sana, na kumbukeni, mtu unapokuwa na pesa zako au chochote kizuri ukichukua, unapoweka mahala sema bismillah, alafu ndio unaweka. Hiyo ndio kinga. Nini ushahidi? Bismillahi alladhi la yadhurru masmihi shay'un fil ardi wala fis samaa. Jina la Allah, hakuna chochote ambacho kinaweza kikaingia kwenye kikaleta madhara chochote kiwe mbinguni wala ardhini. Kwa hiyo usijaribu tu kusema mwizi, la, dunia imebadilika na mambo yamebadilika. Ama kuhusu swala la kuomba talaka, hapana. Angalia watoto ulionao, hawa watoto wako unamwachia nani? Ndugu zangu kina mama, talaka ni ya mwisho sana, usione fikiria kabisa. Fikiria watoto wako watakuwa, Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Huyu ana mke zaidi ya moja, ndio hivyo. Kwa sababu ana mke zaidi ya moja hakupaswa afanye hivi, lakini tatizo darasa za ndoa zimekuwa ndogo. Simenielewa? Huyu inshallah endelea kumnasihi, mtafuta watu wamnasihi ili afanyaje, huenda siku moja akarudi inshallah kwa uwezo wake Allah. Lakini angalia ndoa yako, madhali unahangaika wewe, endelea, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Lakini swala la kuacha watoto unatoka nje, acha kabisa. Ndoa ina thamani kubwa kuliko haya hayo sio mateso. Hii ni huyu Mungu tu amempa mtihani, lakini kuna siku mume siku mbili tatu atakuja kurudi kwa uwezo wake Allah. Naomba nijibu hili, niseme hili nimejibu. Namba mbili, nashukuru anaeleta kwa kweli, analeta kitaalamu sana na namba juu. Huyu ameandika kwa herufi kubwa, kwa kweli ni vizuri zaidi. Kwa mfano mwanaume hamridhishi mke wake, asa mume akamuita mke wake akakataa, akachelea yale maumivu yatakayorudishwa. Jamaa taratibuni basi. Basi ni vingine. Mimi nachosema ndugu zangu, ala kuli hali tusiangalie sana hilo. Inaweza huo ni mtihani, huo ni mtihani na madhara jamani. Kwa sasa lazima niwaambieni kwamba mambo yamebadilika, vyakula tunavyokula vinatuumiza. Msiangalie upande mmoja tu, wallahi nawaambieni, vyakula wanaokula wanaume wanaumiza. Na nyinyi kitu kibaya zaidi, machipsi mmeweka majumbani, haya yanaumiza wanaume. Haya machipsi hapana, chipsi za wanawake sio za wanaume. Hebu badilisheni, wanaume wale dona, sio vyakula vya kukoboa, wale mtama, haya mahindi yachanganywe tu, ushafahamu. Alafu pia waambie wao wanarudi kwa madaktari pia, lakini swala la pale pale kwamba anaposema lile jambo, amri ni ile ile moja, hakuna kuhepa. Lakini haya mengine tuvumiliane, wallahu aalam. La tatu, je, nikiwa na nia ya kufunga saumu, mume akatoa mume atakataa, je, naandikiwa zile thawabu za aliyefunga? Sawa. Kiswahili tu kimeleta tabu. Yaani wewe ulikuwa umeweka nia ya kufunga, mume akamwambia bwana, kwa leo usifunge kwa sababu nitakuwepo hapa nyumbani, tuna mambo mengi, kuna vitu vingi vya kushauriana. Je, utaandikiwa thawabu? Naam, utaandikiwa thawabu kwa sababu ulikusudia nini? Jema, na huku umeacha kwa ajili ya nini? Ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anampa lilo bora zaidi. Ameacha kwa ajili ya haki ya nani? Ya mume, khalas, Allah atakulipa. Naam, tunakwenda kwenye namba 4. Asalamu alaykum. Mume wangu hana elimu, naamini na mimi sina elimu, na ananizuia kutafuta elimu, na Naruhusiwa kuachana naye? Mume hana elimu ndugu zangu, na mke hana elimu. Mwanamke anatafuta elimu, anaambia nataka nisome, je, ni ruhusa niachane naye? Hatusemi ni ruhusa uachane naye. Fanya kitu kimoja. Hakika kutafuta elimu pale panapokuwa na nafasi ya kutafuta elimu ni wajibu kutafuta elimu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Madhali elimu ile inapatikana hapa hapa, sio mbali na haiwezi kuvunja haki zake na anazuia, jaribu kuwatafuta watu wa karibu yake, wazungumze naye, fanyeni mazungumzo, nendeni kwa mashekhe na nini, inshallah majibu yatakuja, atakubali tu yule mwanamume kwa uwezo wa Allah. Usitumie njia ya mkato, kwanza nenda ifike mahala, maana lazima umjue. Bila kumjua Allah utamwabudia vipi? Kwa hiyo tumia njia ambazo zile tunasema za kidiplomasia, njia ambazo ni nzuri, ambazo hazileti, hazina vurugu ndani yake. Swali la tano. Assalamu alaikum. Mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, mama yake akifariki anaitwa yatima? Aha. Mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, mama yake akifariki anaitwa yatima? Haitwi yatima. Haitwi yatima kwa sababu yatima katika lugha ni aliyefiwa na nani? Kisheria aliyefiwa na baba. Sasa huyu hana baba siku zote, kwa hiyo huyu anabakia tu alivyo hivi hivi basi, yuko angani angani tu. Na ndio kwa maana hili swala sio zuri, sio zuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu jambo hili aliepushe kwa mabinti wetu, mabinti zetu, Allah awahifadhi wapate waume. Jambo hili sio zuri. Swali la sita. Asalamu alaykum. Mwanamke akifiwa na mwanaume mjane, ujane unaendelea mpaka atakapokufa au ujane una mwisho? Mwanamke aliyefiwa na mume, ujane wake, yeye ni mjane tu mpaka atakapoolewa, ujane umeisha. Yeye ni mjane mpaka atakapoolewa, ujane unafanyaje? Unaisha. Hapa kuna kitu nilitaka kusema kule, lakini wacha nikiseme hapa. Ndugu zangu, kina mama, kina dada na wadogo hawa wa kike, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba uhai na kaumba maiti, umauti. Kwa kuwa kaumba vitu hivi viwili, lazima tukubali vinaweza kutokea saa yoyote. Kwa mume akifa, eda ikiisha, wakija watu anataka mtu akupose uolewe. Na ile tabia kusema mbona na watoto sasa wamekuwa wakubwa, jamani, hii sheria tunaitoa wapi? Kwa kweli kuna haki za wanawake tunazivunja kabisa sasa hivi. Mwanamke kama na watoto wake wamefika mahala na wao wameoa, hata akiwa na miaka 48 au 50 haruhusiwi tena. Utaolewa vipi mama na sisi tuko? Ha? Unasemaje? Haya ni makosa makubwa sana ndugu zangu. Mwanamke au mwanamume kafiwa na mke ana miaka yake 60 70, anaweza kuwa naoe. Na hakuna mahala panahitajia mke na mume kama uzeeni. Sijui kama mnajua. Hakuna mahala na hakuna mtihani mkubwa kama kufiwa na mke uzeeni au kufiwa na mume uzeeni. Yule ndiyo msaidizi wako. Kuna vitu hamna mtu yeyote aweza kufanya ila mume au nani au mke. Hata watoto wako wanakukimbia. Tuache hii tabia ya kusema mama kwa sababu sasa baba ameondoka, ameacha na miradi yote, wewe umri wako miaka 60 unaolewa nini? Hapana. Nani kasema maneno haya? Huyu atafute mtu ambaye na rika lake, waende na rika lake. Yuko mzee ambaye anataka kuoa, aoe. Nyie mwahofu ndio atakuja mirathi. Kwani unajua nani atakufa kwanza? Hata huyo mume aliyefanya aliyemuoa anaweza akatangulia pia akaendelea kubaki. Tuache mambo ya namna hii. Huu ni ubinafsi uliozidi na tunafanya madhara. Kuna wanawake wengine wanafiwa na waume mapema, lakini anakaa tu mpaka anazeeka. Wallahi si sahihi. Na kama kuna mtu ameitoa hii fatwa, kwa kweli afanye kurejea. Hii si fatwa kabisa katika dini, si fatwa.
Na ndio kwa maana leo hata tukikuta mzee wa miaka 70 na ameoa, imekuwa ni gumzo. Anaoaje? Sasa mtaka afanye nini? Si mwanaume huyu? Na huyu ni mwanamke, si aolewe? Hebu tuachane na hizi habari bwana. Kikubwa zaidi ni kuchunga ile mipaka. Anayekuja kuoa ni nani? Ana sifa je zile zinazokamilisha za Uislamu au hana? Inaruhusiwa mwanamke kwenda msikitini kuswali tarawehe? Swali zuri na lijibu la kwanza. Yaruhusiwa mwanamke kwenda msikitini kuswali tarawehe? Naam, yaruhusiwa. Lakini inshallah awe na watu, mume wake, ndugu zake, na kama ni karibu karibu hata wanawake wenzake, hakuna tatizo. Kama mtaa wa karibu ni hapo hapo na kuna amani na kila kitu cha kutosha kabisa, anaruhusiwa mwanamke kuswali tarawehe msikitini, na anaruhusiwa kuswali pia nini nyumbani. Na pia wanaume itawafikia waliko, mwanamke akiomba ruhusa ya kwenda msikitini, si ruhusa mwanamume kumkataza. Mwanamume siku za kawaida kwamba leo naomba niende Ijumaa, khalas nikasikilize naenda kusikiliza hutuba pale alikosema hapo katika mtaa wake jini au sehemu yoyote, mradi kuna usalama wa kutosha na amani, mume haruhusiwi kumzuia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, msiwazuie vijakazi wa Allah, wanawake yani, wanapotaka kwenda katika nyumba za Allah wasizuiliwe. Kwa hiyo inafaa. La kwanza. La pili, naruhusiwa kula kwenye msiba? La bana, tumeenda mbali sasa. Yaani sasa kwa kweli wewe utakuwa umetuacha sana. Haya, ngoja tuseme, maana ndio dini. Sasa tufanyaje? Jamani, swala la kwenye msiba liko vipi? Kisheria ni hivi. Kawaida mfiwa analishwa na wale majirani waliomzunguka. Naomba tuelimishane hapa. Palipofiwa hapatakiwi pafuke moshi. Kinachotakiwa ni sisi majirani na jamaa tupeleke chakula cha wale watu wa pale waliofiwa pamoja na wageni wake wanaokuja kwa muda wa siku 3. Hii ndiyo dini. Na maneno haya tunayapata wapi? Maneno haya tunayapata wakati Jaafar ibn Abdul Muttalib alipofariki, alipouliwa kwenye vita, kwenye jihad kule, aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata taarifa ya Jaafar katika vita vya Muta kwamba amepata shahada, akawaambia watu wa Jaafar, akawaambia wale masahaba waliokuweko pale, akawaambia isna'u ta'aman li ahli Jaafar fa innahu atahum ma yushghiluhum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tengenezeni chakula kwa watu wa Jafari, familia ya Jafari tengenezeni chakula, kwani wao wamefikwa na jambo la kuwashughulisha ambaye ni umauti. Kwa hiyo chakula kikatengenezwa kwa muda wa siku ngapi? 3. Lakini leo tunafanya hatufanyi, ndio maana unaona inabidi kupikwa palipofiwa, lakini asili hapapikwi palipofiwa jamani. Hii ni sisi tumeiacha suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taibi, kumepikwa sasa kulikofiwa, kinachotakiwa ni nini jamani? Kile chakula ni cha wageni, wametoka Sengerema, wametoka wapi huko, wametoka Misungwi, wametoka wapi. Sisi sasa tunazika hapa katikati Uhuru. Sasa na sisi tunachukua menyu ya chakula na sisi tunakula. Na ni kumsaidia, kuwasaidia wale au kuangamiza? Hapana, haifai. Msibani panaliwa na wageni wale ambao tayari wao wameuacha mji wao wamekuja hapa, ndio chakula chao kile pamoja na wageni. Wewe ulioenda unatakiwa upeleke, na ndio kwa maana hii sunna ya vijijini mpaka leo, pakifiwa pale unakuta huyu kachukua unga, huyu kachukua kuni kidogo, wanapeleka, wanafuata sunna, wanapeleka. Kwa hiyo na sisi huku mjini kuna uwezekano, lakini sasa tumegeuza kwa kweli, misiba inakuwa kama ni sherehe, lazima ule bwana, tena shekhi utakula bwana. Sasa jamani, tunakula katika misingi ya namna gani? Basi ndio mambo yanapokwenda tena hivyo bwana. Lakini kisheria sisi kwenye misiba ya hapa hapa ya kwetu sisi tunatakiwa tuwapelekee, sio tukale. Hilo ni swali la pili. Swali la tatu katika hii karatasi linasema hivi: mume wangu akigombana na baba yangu, halafu mume akamwambia baba, Umenitukana, nampa talaka mwanawe, je, inasihi? Taib, nimeona kuna angalizo hapo. Ala kulli hali, hebu tujikite kwenye maswali ya talaka ndugu zangu, muda hautoshi, haya mengine tutakuja kuyajibu. Naomba haya maswali muyachukue yote, muyahifadhi, hata shekhe akipata muda pia anaweza kuyajibu. Sasa huyu anasema liko ndani ya mada kwamba mume wake anapogombana na nani? Na baba mkwe wake. Baba mkwe anapokuja juu, anamwijia juu, yeye anarudi huko nyumbani anasema, bwana mimi namwacha mtoto wako kwa sababu wewe umenitukana. La, haifai. Yule ni baba ambaye yaliyopita ni nyinyi na nani? Na baba yako. Mke anahusika na nini? Usifanye hivyo, la abadan. Na wewe usichukue hasira nje kule unaileta ndani, la, bali wewe ni kufanya subira, na yule ni baba, na inshallah kuna siku mambo yatakaa sawa. Hili lipo la harusi, naliandika hapa. Shekhe ndio anaenda huko kutunza zawadi kwenye harusi. Naomba aliyekuwa na nani achukue ili baadaye ampe shehe. Hii hapa. Swali la 10. Shehe, tunaomba darasa la kuhusu talaka mara nyingine inshallah. Amirat, la kwako hili, sio mimi. Nyie ndio waratibu. Na kweli kuna shida kubwa kwenye talaka, lazima mkubali. Hapa tukiruhusu hakuna swali hata moja litajibiwa zaidi ya hayo. Nauliza mume wangu namba 20. La, nimevuka maswali, hapana. Ngoja nijibu kutokana na nilivyopewa. Shehe, kujipamba tunajipamba, lakini wanaume wanachelewa kurudi, na hata kama kija huwezi kusema hata mke wangu unapendeza, inatukatisha tamaa. Wallahi swali muhimu sana. Nyie mnacheka, lakini hakuna swali muhimu kama hili. Hebu turudi kidogo, muda unaenda. Hili ni tatizo, lazima tukubali. Anachosema aliyouliza swali hili yuko sawa, kwamba wanaume wengi sasa hawachungi muda wa kuingia nyumbani. Kweli shughuli ziko, lakini sio hivyo. Mtu mwingine mpaka baada ya isha saa 3, mwingine na isha unakuta amekwenda kabisa kwenye nini, kwenye kijiwe cha kahawa na nini. Kwa hiyo na wao wanataka muhadhara. Hao wanataka nini jamani? Muhadhara. Wanatakiwa muhadhara. Ni kweli, jipambe, usiache kujipamba, wanachelewa. Lakini kosa lingine la wanaume ambalo hili ndugu zangu ni kosa kubwa sana. Wallahi lazima, hii ni dini, lazima tuseme. Mtu hata siku moja huwezi kumwambia mke wako umependeza. La. Sasa unakwenda kumwambia nani? Hata siku moja. Si hilo tu, kuna watu wameolewa, mtu anaolewa mpaka inafika kipindi hichi hajawahi kumwambia mke wako nakupenda. Sasa hii ni makosa gani? Matatizo gani haya? Hawa wanataka muhadhara, lakini wapeni udhuru. Wapeni nini? Udhuru. Kwamba ndio la labda yeye anaona hiki sini, lakini inshallah tukiwaambia watasema. Tukiwaambia watafanyaje? Watasema. Msiwapatilize. Sa? Hai. Haya, tuko kwenye 18 huko 16. Nini hukumu ya mume bakhili anacho hatoi? Huyu ni bahili, anacho hatoi. Nini hukumu yake? Hukumu yake ipo. Hukumu yake ipo. Hukumu yake bado ni mume, lakini kile anachotoa kama kinatosheleza, alhamdulillah. Hakitoshelezi, unaweza kuongezea kidogo. Mume kidogo ukaongeza shilingi 10, 15 katika ile bajeti yako nyingine ikaingia kwenye chakula, lakini usifanye kwa israfu. Sawa sawa, Zipo kila kitu, anasema hii haigusu, lakini chakula hakitoshi, unaweza kuongezea kidogo, lakini sio kwa israfu. Hindu binti Utuba alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shakhihun la yutini ma yakfini ana wa waladi. Mtume, Abu Sufyan ni mtu bakhili sana, bakhili kweli kwenye pesa, hanipi mimi cha kunitosheleza na watoto wangu.
Mtume akamwambia khudhi bil ma'ruf, katika sehemu yake kidogo unaweza kunyofoa kidogo ukajazia hapo, lakini msiende kuwaibia. Sawa sawa, kidogo msiende kuleta vita kidogo. Na hii ni kwa watu wazima, ama kwa wasichana wasifanye, kwa sababu bado hamjaaminiana vizuri. Nyinyi watu wazima ndio mnaweza kufanya hivi, maana kwenye ndoa mmekomaa. Ni kweli ni sawa, lakini kwa mabinti na vijana la, usifanye kwa sababu bado hamjakaa, bado nyumba haijakomaa, isijeleta vita hapo ndani. Nasema leo tumepata fatwa, unachukua unaongeza. Hapana, sawa, ipo kweli kisheria, lakini nyinyi msifanye kwa sababu bado muda. Ila watu wazima wanaweza, wanajua kwamba hiki kilibaki hapa, kilibaki hapa, basi kumbe akikiingia hapa kitakuwa sijafanyaje, sijaiba. Na nusu baada ya dakika 10 hii imeisha. Mume haswali wala hajishughulishi na chochote katika Uislamu, lakini anataka usitoke mpaka ruhusa yake, hata kama unaenda darsi. Ndio ile tulisema jamani, hakuna twaa katika yale mambo ambayo ni ya msingi. Darsa ni lazima kwako kusoma, na huna haki unayoivunja ya kwake. Chakula anapata na kila kitu. Huyu anatakiwa aelimishwe tu, aelimishwe, mpeleke huyu, watu wamuelimishe. Lakini mume haruhusiwi kumzuia mke wake anakwenda kusoma dini. Madhali anaposoma hakuna shubha yoyote, hakuna tatizo lolote. Kwa nini umzuie? Huyu anatakiwa aelimishwe, hajui. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali, ukiwa hauna mume na kila ukitoka unajipaka marashi, nini hukumu yake? Jamani, mwanamke haruhusiwi kupaka marashi, ila marashi yanayoishia kwenye mwili wake. Naomba tufanye istisna, sio kwamba ni mutlaq. Yani kuna marashi kesi yako ni kwenye inaishia kwenye mwili, huwezi kumgawia mwingine, huwezi kutoa harufu ikaenda kwa nani? Kwa mwingine, ni ya mwili wako tu, ile ni jaiz, hii haina shida. Lakini kama unatoa mwingine, mtu mwingine akanusa, la, hairuhusi. Abu Huraira radhiallahu anhu alikutana na wanawake wakiwa wamepaka marashi, akawaambia la, mnaenda wapi msikitini? Akamwambia rudini mpaka mkaoge. Mpaka mkafanyaje? Mkaoge na mbadilishe nguo ndio mje msikitini. Hairuhusiwi kabisa kisheria, ni haramu, ni haramu. Kwa hiyo marashi yanayoishia kwenye mwili wako haimgawii mtu mwingine, haya hayana tabu, ni yale ya chini kabisa ambayo yanazuia mwili wako kutoa harufu tu basi, haya hayana shida. Lakini yanayofika kwa mtu mwingine la, haifai. Ila huyu ananifurahisha kweli, kila akiandika maswali anaandika na herufi kubwa. Nauliza, mume wangu ana watoto aliyeleta, sijui hili swali nimeshindwa kabisa. Hebu Amira atiangalia hili swali, yani nimeshindwa kusoma. Ngoja kuleta, mwambie huyu mtoto huyu aje achukue, sijui ni mtoto huyo. Mume wangu ameoa kwa mali kauli, halafu akamuongezea mke wa pili. La jamani, yani nashindwa kusoma maswali. Shekhe, vipi kuhusu mume aliyetaka tugawane matumizi ya familia nusu kwa nusu, yupo sawa? Lakini mimi siridhiki na hali hiyo. Huyu mume sijui ni wa wapi huyu. Wewe una kivipi yani? Sasa nani ndio mwanamume hapo ndani? Haya sio sahihi. Yani mume anasema bwana wewe utatoa nusu na mimi natoa. Labda kama mna biashara, alikupa mtaji wewe unafanya na yeye anafanya. Labda kama kuna biashara, bwana wewe una biashara yako ni hii na mimi ni hii, tutaleta, tutakuwa tunaleta pamoja, zote ni zetu labda. Lakini kama wewe una shughuli zako na amekuruhusu, si swala sahihi. Mwambie asifanye hivyo, yeye ndio anatakiwa asimamie nyumba, na pale anapokuwa amekwama akuombe, mume wangu hebu ongezea. Pia na wewe lazima utaongezea kwa hiari yako, lakini sio kwa mtindo huu, sio sahihi. Hakuna kugawana matumizi ndani ya nyumba. Matumizi yani nini maana arrijalu qawwamuna ala nisa, aya tuliyoanza nayo hii, si umeelewa? Kwa hiyo huyu mpe udhuru, hajafahamu nini usimamizi wa nyumba. Mume hataki mke wake aende kwenye kheri yoyote, Kama kwenda madrasa kujifunza kwenye mihadhara yeyote na makongamano ya kidini. Je, mke afanyaje? Hii ni hatari kubwa zaidi ya yote. Hatari kubwa zaidi ya yote ni hii. Mimi nachosema hivi, hili suala ndugu zangu, tuna mashekhe mitaani kule tuliko, kuna maimamu, kuna nani. Umemwambia zaidi, peleka swala hili kwa shekhe. Hebu bwana sema na mume wangu, mimi nakosea wapi katika hili? Lakini ikifika mahala milango yote imefungwa, nadhani mashekhe wa mtaani watapata majibu kuhusu swala hili. Hii ni hatari sana, kwa sababu kama kheri yoyote, dini, kongamano, kote wewe ni wa ndani moja kwa moja, ni hatari, ni hatari. Sisemi chochote, lakini na imani mashekhe wale wa mtaani kwako watapata majibu ya swali hili insha Allah, ikiwa wanamuogopa Allah, ikiwa wanamuogopa Allah. Kama mimi nafanya sunna peke yangu hadi Ramadhani peke yangu, je, nitapata madhambi na ana wake watatu huko aliko na matumizi ya shida sana, naomba unisaidie. Lakini angalia swali halijapangika kabisa, swali halijapangika. Yani hapo unajibu kwa hisia. Ningependa majibu yanyooke. Kujibu swali kwa kukisia hapana. Asalamu alaikum. Mimi nilipata mtoto nje ya ndoa na siku mficha mume wangu. Huyu mtoto si wako, ila yeye analazimisha kuwa ni wake na nje mimi nao. Je, na mimi nao makosa? Sijui hapa mimi nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Ni wa nje ya ndoa, yeye anamtaka, si muachie amchukue. Hasa ushapata mtu wa kumlea, shida ni nini? Shida ni nini? Kumbe ni yeye anataka. Asalamu alaikum. Je, mwanaume kama ananipa talaka mbili na hataki kunirudia na bado nampenda, nifanyaje? Inshallah tunaahirisha la talaka. Tumesema tunaahirisha haya, tujibu yaliyoko ndani ya nini ya mada. Limerekebishwa eh? Sawa. Mume wangu ana mtoto kartadi. Angalia mimi hata sikuliona hili. Je, anaruhusiwa kumpa futari baba yake? Yule mtoto aliyeritadi ndio anampa futari nani? Baba yake. Ndio hivi sio? Mtoto jamani, kwa baba ni mtoto. Mtoto kwa baba ni nini? Ni mtoto. Mtoto aliyetoka katika Uislamu ni baba mwenyewe kuchukua msimamo wake. Lakini kama mathalani mtoto na baba ni tofauti. Baba kama ana dini yoyote, wewe kama mtoto unaruhusiwa kufanyaje? Kumhudumia. Sasa kama mtoto ametoka katika Uislamu na baba ni Muislamu na akaanza kupata huduma yule baba, kama ataweka msimamo, bwana, kitu chako mimi haya mambo yako uliyoyafanya na hichi chako mimi siridhishwi nacho, kwa lengo la kumwadabisha ili arudi kwenye dini, ni bora zaidi hivyo. Si umeelewa eh? Mtoto anasema bwana, mimi naona dini ni zote tu bwana, ngoja mimi nafunga dini. Anafunga dini na mtu anayemjua huko dini anayoifahamu huko, afu kesho anakuletea gari na wewe unaendesha. La, huu ni udhaifu wa imani, usikubali hivyo. Mwambie sivitaki vitu vyako ili arudi kwenye msimamo. Asante sana kwa kurekebisha maswali. Mume wangu amenioa kwa mali kauli, akaongoza mke wa pili, akaongeza mke wa pili akamtolea mahari. Je, ni sahihi? Ya kwanza mali kauli na maana deni. Ya pili akaenda akafanyaje? Akalipa. Hapa wewe taka mali yako, mwambie akupe mahari yako, kwa sababu si ilikuwa ni deni, mwambie akupe mahari yako. Ndoa iko, kila kitu ni sahihi, lakini wewe ulikuwa na huruma zaidi. Sasa kwa kuwa huruma yako ndio imekufikisha hapo, we mwambie tu akupe nani mahari yako basi, wala hakuna ugomvi hapo. We mwambie tu bwana, nipe changu na mimi huku. Shehe, swali langu mimi nafunga na swali lakini yeye haswali wala hafungi. Je, inaruhusiwa mimi kumpa haki zake? Yani huyu ni Muislamu, mwanamke wa Kiislamu, na huyu ni mume wa Kiislamu, lakini mume huyu ni Muislamu jina, hafungi, haswali. Mimi nachosema hapa, Swala hili lipelekwe mbele, lipelekwe kwa mashekhe. Anayeacha kufunga kwa makusudi, anayeacha swala kwa makusudi, Uislamu wake uko matatani. Lipelekwe kwa mashekhe akasikilizwe, ili wale mashekhe watoe majawabu. Hakika katika nchi za Kiislamu swali kama hili mara nyingi linaharibiwa, ndoa inaharibiwa, lakini sio wewe unaiamua, mpaka liende kwa mashekhe wamsikilize yule ambaye hafungi au aswali. Wakimsikiliza wakampa nasaha akarudi akaswali, ndoa inaendelea. Akikataa moja kwa moja, hakuna ndoa, hakuna nini, ndoa tayari. Wallahi hakuna kitu. Uislamu wetu ndugu zangu uko kwenye swala. Ongeza na saumu zote hataki. Lakini usikate shauri mwenyewe, lipeleke kwa mashekhe, tena kwenye baraza la mashekhe la ndoa. Peleka hili swala liangaliwe, aitwe. Huenda akaja pale akasema mimi sina haja na kufunga na kuswali. Akisema hivi irtadda, ametoka katika Uislamu, na akitoka katika Uislamu ndoa imekuwa ni batili.